Vipi mwanafamilia wa HNT Media, naamini ni wakati mzuri ambapo tunaketi na kuzitazama zile ambazo zinaendelea kuhappen katika mitandao ya kijamii, hasa wakati huu hapa ambapo klabu ya Simba Sports Club imeonyesha nia ya kuwachukua mastaa kutoka katika klabu ya Young Africans. Nini kinaendelea na nini kimejiri kunako klabu hizi mbili? Na tunaona kwamba wamekuwa na utaratibu wa kuchukuliana wachezaji. Kumbuka kwamba kwa upande wa Simba Sports Club wamekuwa wababe wa kuchukua wachezaji katika klabu ya Young Africans, tena kwa wakati ambapo wachezaji wanakuwa bado wanahitajika. Tukikumbuka kwa upande wa Bernard Morrison amechukuliwa kutoka klabu ya Young Africans kwenda klabu ya Simba akiwa bado anahitajika kunako klabu ya Young Africans. Si hivyo tu, tuliona mchezaji kama Ajibu naye alitolewa katika klabu ya Young Africans akiwa bado anategemewa na Young Africans. Sasa leo kupitia ukurasa wa Instagram wa kuaminika kabisa wa shabiki wa Simba, tunamzungumzia Dr. Mo, ameweza kuposti moja kati ya kitu ambacho kimeleta kidogo sitofahamu katika ukurasa katika mashabiki wa Young Africans pamoja na mashabiki wa Simba, nini kinachoendelea kunako klabu hizi mbili, hasa wakati ambapo sasa dirisha kubwa la usajili linaelekea. Unaambiwa kwamba kuna wachezaji wawili watatua Simba, nani na nani? Taarifa zote tunazo. Nikwambie tu kwamba hakikisha unafuatana nasi katika kuzitazama dakika zote ambazo tutakuwa wote hapa na kuzitazama taarifa ambazo leo tumekuletea. Cha kufanyia wewe ni kuhakikisha kwamba kama ndo huja subscribe, basi nikwambie kwamba umeshakwisha kupitwa na taarifa nyingi sana za michezo, lakini hujachelewa. Fanya kitu kimoja, bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia utaifuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Ibonyeze nayo. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeruhusu notification taarifa katika simu yako. Kwa hiyo utakuwa wa kwanza kupata taarifa punde tu tunapokuwa tunakuletea hapo katika simu yako, wewe utakuwa wa kwanza kuzitazama taarifa hizi ambazo zinakujia kila siku, kila wakati tunapokuwa tu tunakuletea hapo katika simu yako. Taarifa ambayo leo nimeamua nikuletee ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans. Ebana, katika ukurasa wa Instagram wa Dr. Mo, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club, aliweza kuandika ubaya ubwela. Aliweza kuposti picha ya Max Nzengeli na pamoja na Pacome Zouzoua, lakini katika caption yake hapo chini akaandika ubaya ubwela mara baada ya kuacha maumivu makali ya uhamisho ambao uliwatesa sana viongozi wa Young Africans kipindi ambacho viongozi wa Simba walipoamua kumnyofoa Bernard Morrison, na historia ya maumivu kwa wanajangwani inaweza kuwarudia tena. Taarifa za kuaminika kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club, tayari klabu hiyo ya Simba Sports Club imeshatenga mzigo wa maana juu ya wachezaji ambao wanategemewa kushushwa katika kikosi cha Simba Sports Club kutoka katika kikosi cha Yanga, pamoja na nyota hao wawili ambao mikataba yao inaelekea mwishoni kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Basi ikiwa Simba Sports Club imejipanga vilivyo vikali ili kuwanyofoa wamba hao ambao wanatajwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Mazungumzo tayari yameshaanza kwa mchezaji kama Pacome Zouzoua pamoja na Max Nzengeli ambao tayari mafaili yao yapo mezani kwa bosi wa Simba ambaye tayari ameshatenga pesa. Msimu huu utakapomalizika, masta hao watakuwa huru kujiunga na klabu yoyote ulimwenguni kwa sababu mikataba yao na klabu wanayoitumikia Young Africans itakuwa imekwisha kutamatika. Lakini mpaka sasa bado Young Africans wanaendelea kuwashawishi nyota hao ambao mikataba yao inaelekea mwishoni, hivi karibuni itaelekea kutamatika. Mabosi wa Yanga wanaona uwezekano wa kusalia wachezaji hao ndani ya kikosi hicho cha Young Africans, lakini mzigo ambao umewekwa na Simba ni mzigo mkubwa sana ambao nahisi hawataweza kuwa kuhamisha wamba hawa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Unaambiwa kwamba Max Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua ambao wanatajwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, basi unaambiwa kwamba wameshatengewa mkwanja mrefu na ni jambo la muda tu, ni jambo la kusubiria kwamba Young Africans kama wataweza kuwabakisha wamba hao au watawaachia ili waweze kujiunga na klabu ambayo itaweza kufikia dau ambalo litawekwa na mawakala wa wachezaji hao. Ikumbuke kwamba kwa mchezaji kama Max Nzengeli ambaye anasimamiwa kwa asilimia 85, kwa asilimia 75 anasimamiwa na klabu yake ya FC Maniema ambayo inashiriki ligi kuu huko Kongo, lakini Young Africans wanaye tu kwa asilimia 35 kama jinsi ambavyo Dr. Mo aliweza kuainisha katika ukurasa wake wa Instagram na katika caption yake ambayo aliweza kuiandika. Bana, nikusanue kitu kimoja kwa wewe ambaye ndo hujaweza kujua ni nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans. Unaambiwa kwamba Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize ofa tayari imeshakwisha kuwekwa mezani. Unaambiwa ni muda wowote na saa yoyote wachezaji hawa watatimkia huko katika klabu ya Wydad Casablanca. Unaambiwa kwamba klabu ya Wydad Casablanca imetuma ofa ya dola milioni 1.5 sawa na shilingi bilioni 3.7 ili kupata saini ya mchezaji Clement Mzize na kiungo Stephane Aziz Ki katika dirisha hili kubwa la uhamisho. Klabu ya Young Africans bado wanatia ngumu juu ya dili hilo. Young Africans wamekataa ofa hiyo kwa kuwa haitoshi, hawawezi kuachia kwa kiasi hicho cha fedha na kwenda Wydad Casablanca, na klabu hiyo ya wananchi inaeleza kuwa, na klabu ya Young Africans inasema pesa hiyo ni thamani ya mchezaji mmoja ambaye ni Clement Mzize na bado kiungo Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kama wataweza kuongeza dau basi Young Africans watakuwa radhi kuwaachia wachezaji hawa Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize ambaye kwa sasa amekuwa ni mchezaji nyota wa kutegemewa katika kikosi cha Young Africans. Kumbuka kwamba katika mwezi Disemba Clement Mzize ametoka kuchukua kama mchezaji bora wa mwezi Disemba akiwabwaga chini Prince Dube pamoja na Feisal Salum Feitoto mchezaji wa klabu ya Azam Football Club. Lakini unaambiwa kwamba kwa upande wa Wydad Casablanca wachezaji hawa wako tayari kutoa kiasi chochote cha dola ili kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya kikosi cha Wydad Casablanca ambacho kinanolewa na kocha raia wa South Africa Mokwena. Bana, kwa taarifa hizi ambazo nimeamua nikuletea ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans ambayo kwa sasa imekuwa ikiandamwa na tetesi hizo ambazo zimekuwa zikienea mara kwa mara. Lakini kwa wewe ambaye unatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, hakikisha kwamba katika Instagram yetu unatupata kwa jina la HNT Plus, utapata taarifa zote za michezo hapo. Usiende kwingine kote, chimbo ni moja tu, HNT. Bye bye.